Naam, safi kabisa mtazamaji, habari mbaya zimeweza kumfikia aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta baada ya taarifa hizi kuweza kuibuka hivi sasa. Tangu amkabidhi Rais William Ruto, aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta amekuwa akipigania chama cha Jubilee kutochukuliwa kutoka kwake. Kumekuwa na mzozo wa uongozi kati ya mrengo unaoongozwa na mbunge wa EALA Kanini Kega na Sabina Chege unaoongozwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na Jeremiah Kioni, huku mustakabali wa chama hicho ukisalia katika hali ya kutatanisha. Uhuru Kenyatta na timu yake wamepata pigo sasa hivi, pigo kubwa, huku kukiwa na mzozo katika uongozi huo wa Jubilee. Hii ni baada ya Rais Ruto kuwateua viongozi wengi wakuu wa Jubilee katika serikali yake ya Kenya Kwanza katika mashirika mbalimbali ya umma kujaribu kuipokonya kutoka mikononi mwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Chama kinamezwa polepole na kuwaondoa Uhuru Kenyatta, Jeremiah Kioni na David Murathe tangu uchaguzi wa mwaka jana. Hata hivyo, Rais Ruto amekuwa akifuata chama cha Uhuru na inaonekana kana kwamba anajikomboa baada ya kuwameza maafisa wakuu wa chama hicho. Hizi zinaibuka kama taarifa mbaya kwa